Katika mahafali ya 20 ya wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Northern Highlands iliyopo Manispaa ya Moshi, Kamota anataja matumizi ya simu na televisheni kama kichocheo cha kuharibu maadili kwa vijana.
Mjiepushe sana na matumizi mabaya ya mitandao ya simu. Hizi TV zina mambo mengi mle, mnaangalia, mtajifunza, kuna music, kuna hadithi. Muangalie zile chaneli nzuri. Wazazi sisi tuko bize, tunatoka kidogo tunakwenda makazini. Hata mimi pale nyumbani kwangu nina ugomvi sana. Saa nyingine mpaka nachomoa ile kadi. Wanajua wazazi wenzangu, watu hawataki kusoma kumaliza package ya holiday. Sasa usipomaliza package ya holiday lazima tukuchomolee ile kadi, au sio? Si mnajua ukichomoa TV pale inakuwa ni bure tena, mpaka baba utakaporudi au mama anafanyaje? Anachomeka.
Mbele ya wanafunzi na wazazi, Kamota aliyemwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro kama mgeni rasmi katika mahafali haya alisisitiza kuwa hatua hizi zitawalinda vijana dhidi ya kuvuruga mustakabali wao wa kitaaluma.
Nyie hivi sasa hivi mpo katika daraja la kuendelea na maisha ya kimasomo. Ukimaliza form 4 tunategemea uende form 6, uende university na kuendelea mpaka muwe maprofesa.
Kamota akaonya kuwa vijana wanapoacha kuchukua hatua stahiki wanajipunguzia fursa za ajira kutokana na kumbukumbu zao kuingia kwenye mifumo ya vyombo vya usalama, huku akitoa angalizo kwa vijana kwamba kujihusisha na vitendo visivyofaa kunaweza kuharibu maisha yao.
Kwa hiyo muda huu muutumie vizuri. Unaweza ukaenda huko ukatumia mitandao vibaya ya simu ukajikuta sisi tumekukamata. Sisi kama polisi tukikukamata tutakuchukua fingerprint. Tukikuchukua fingerprint tutakuweka katika database yetu. Hata hilo likienda likiisha, ukimaliza kusoma utaomba kazi wewe au kitu chochote, utataka hati safi. Ukitaka hati safi utakuja kwetu. Ukiingiza vidole vyako kwenye system tunaona ulifanya mambo mabaya.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shule Henry Maria akasisitiza kuwa shule imepiga marufuku daraja la 0 na la 4 katika mitihani yao ya mwisho, akisisitiza kuwa furaha ya shule ni kuona kila mwanafunzi akifaulu.
Furaha ya mtu wa elimu, mwalimu na yote aliyo katika sekta ya elimu ni mafanikio anayopata yule ambaye amepita mikononi mwake, mafanikio katika maisha yake. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana nyewe wazazi kwa kutupa nafasi hiyo.
Mkuu wa shule ya Northern Highlands Cosmas Edgar ameeleza changamoto zinazowakabili baadhi ya wanafunzi ambao hukosa nidhamu kwa kutorudi nyumbani baada ya kufunga shule, hoja hii ikithibitishwa pia na wanafunzi kupitia risala yao.
Shule yetu ni miongoni mwa shule bora kabisa kimkoa na kitaifa katika taaluma. Shule inashika nafasi za juu kabisa katika mitihani ya taifa kwa kidato cha pili, cha nne na cha sita kwa miaka kadhaa sasa. Moja, wanafunzi wote wa kidato cha pili, cha nne na cha sita wamekuwa wakifaulu na kushika nafasi za juu kimkoa na kitaifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani ya kwamba umesikia faida na changamoto ambazo zinatukabili shule yetu. Hivyo tuna matumaini changamoto zetu utazitilia maanani na zitatuliwa kwa muda mwafaka. Zitatatuliwa kwa muda mwafaka.
Kwa upande wa wazazi, Athumani Somjo, mwakilishi wa wazazi, alisifu juhudi za shule katika kuwalea wanafunzi kiakili na kiroho, akisema kuwa jitihada hizo zimechangia kuwajengea wanafunzi kuwa watu wenye maadili mema.
Kwa walimu na wafanyakazi wa Northern Highlands, kwa niaba ya wazazi, walezi wote, ninawapongeza kwa juhudi mbalimbali mlizoweka na mnazoendelea kuweka kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata kile walichofuata hapa, yaani elimu.
Haya yalijiri katika tukio lililohudhuriwa na wageni mbalimbali, huku mahafali haya yakiashiria mwanzo mpya kwa wanafunzi wanaotarajia kuendelea na safari za elimu au kuingia kwenye maisha ya kazi. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.